Neema na Juma walikutana wakiwa bado vijana wadogo, kila mmoja akiwa na ndoto kubwa za maisha. Walipoanza mahusiano yao, kila mtu aliyewaona alijua kabisa wawili hao walipendana kwa dhati. Walikuwa na matumaini kwamba siku moja maisha yangewapeleka mbali na ndoto walizokuwa nazo zingeweza kufanikiwa kwa bidii na mshikamano wao. Hatimaye walifunga ndoa wakiwa na furaha na matumaini makubwa ya maisha mapya ya familia. Lakini kama ilivyo kwa ndoa nyingi za mwanzo, changamoto hazikukawia kuonekana. Juma hakuwa na kazi ya kudumu, mara nyingi alikuwa akipata vibarua vya hapa na pale vya ujenzi au kubeba mizigo sokoni. Wakati mwingine alirudi nyumbani akiwa na mkono mtupu, jambo lililomfanya ajisikie kukosa thamani mbele ya mke wake. Neema, kwa upande wake, alikuwa na tamaa kubwa ya maisha bora. Alikuwa anatazama majirani zao waliokuwa na magari, nyumba nzuri na mavazi ya kifahari, akajiuliza kwa nini yeye aishi maisha ya shida. Mwanzoni, Neema alijaribu kuvumilia. Alijifariji kwamba huenda hali ingekuwa bora baada ya muda, kwamba Juma angepata kazi nzuri na hatimaye familia yao ingeishi kwa raha. Lakini muda ulivyozidi kusonga, matumaini yale yalianza kufifia. Kila siku kulikuwa na changamoto mpya: kodi ya nyumba, chakula cha familia, nguo na mahitaji mengine ya kila siku. Wakati mwingine walilazimika kukopa hata chumvi au unga kwa majirani. Polepole, Neema alianza kuchoshwa. Alianza kuona mapenzi bila pesa ni mzigo, akihisi kama ndoa yao ni jela ya mateso. Alianza kumlinganisha Juma na wanaume wengine wa mtaani waliokuwa na fedha, waliowaletea wake zao zawadi na kuishi maisha ya heshima. Machoni pake, Juma alianza kuonekana dhaifu na asiye na msaada. Ingawa Juma alijitahidi kadiri ya uwezo wake, hakuwa tena yule mwanaume aliyempa Neema matumaini wakati wa uchumba. Wingu la mashaka lilianza kukusanyika moyoni mwa Neema, na mapenzi yaliyokuwa na moto mkali mwanzoni alianza kufifia taratibu. Ndipo safari ya migogoro ya ndoa yao ilipoanza kuchukua mwelekeo mbaya usiotarajiwa. Siku ziliendelea kusonga na changamoto za kifedha ziliendelea kuongezeka. Kila alfajiri Juma alikuwa akiamka mapema kutafuta riziki, akitangatanga mjini akitafuta kibarua chochote cha kufanya. Wakati mwingine alibeba mizigo sokoni kwa siku nzima na kurudi na hela ndogo zisizotosha hata chakula cha siku moja. Neema aliyebaki nyumbani alihisi kukandamizwa na hali hiyo. Kila mara alipomtazama Juma akirudi akiwa amechoka na mikono mitupu, moyo wake ulijaa hasira na huzuni. Majirani walizidi kuwa na maisha ya raha, wakinunua vitu vizuri na kuvaa nguo maridadi. Wengine walionekana wakipiga picha za familia zao kwenye sherehe, huku Neema akijifungia ndani akihisi aibu na huzuni. Mara nyingi alipomsihi Juma awatafute watu wenye ushawishi au kutafuta njia za haraka za kujipatia pesa, Juma alimjibu kwa upole kwamba maisha ni hatua na ni lazima wavumilie kidogo kabla ya mambo kubadilika. Maneno hayo, badala ya kumpa faraja, yalionekana kama mzaha kwa Neema. Mara nyingi majadiliano yao nyumbani yaligeuka mabishano makali. Neema alimwambia waziwazi kuwa amechoka kuishi maisha ya dhiki. Alianza kumlinganisha na wanaume wengine waliokuwa wakileta mifuko ya chakula nyumbani kila siku. Kwa nini wao wanaweza na wewe ushindwe? Alimuuliza kwa sauti ya dharau. Juma, ingawa aliumia moyoni, alibaki kimya na kuendelea kujitahidi. Mara nyingine alilala njaa ili na mke wake wapate chakula. Shinikizo hilo la maisha liliifanya Neema aanze kutafuta suluhisho nje ya ndoa. Alizungumza na marafiki zake waliokuwa na hali nzuri, na ushauri waliompa ulizidisha moto wa hasira yake. Walimwambia hakuwa na sababu ya kuvumilia umaskini, kwamba angeweza kuishi maisha bora kama angemwacha Juma na kumtafuta mwanaume mwenye uwezo zaidi. Maneno yale yalijipanda moyoni mwake kama mbegu, yakikua kila siku. Kwa Neema, mapenzi pekee hayakutosha tena. Alitaka heshima, mali na maisha ya kuonekana mbele ya jamii. Ndipo moyo wake ulianza kufungwa kwa Juma, na badala ya kumwona kama mwenza wa maisha, alimwona kama kikwazo cha ndoto zake. Safari ya migogoro yao sasa ilikuwa imeingia hatua ya pili, hatua ya hatari zaidi. Baada ya miaka michache ya ndoa yenye changamoto nyingi, Neema alijifungua mtoto wa kiume. Walimpa jina Adam, jina lililobeba matumaini ya mwanzo mpya kwa familia yao. Kwa siku chache za kwanza, furaha ya mtoto huyo ilionekana kuzima mabishano na huzuni zilizokuwa zimekuwa sehemu ya maisha yao. Juma alimwangalia mwanawe kwa macho ya upendo, akiahidi moyoni mwake kuwa atafanya kila kitu kuhakikisha mtoto wake hakosi kitu maishani. Lakini haraka sana ukweli wa maisha ulianza kujitokeza. Mahitaji ya mtoto yaliongeza mzigo mkubwa kwa familia. Ada za kliniki, nguo, maziwa na mahitaji mengine madogo madogo vilihitaji fedha ambazo Juma hakuwa nazo. Mara nyingi alikimbia huku na huko kutafuta vibarua, akirudi usiku akiwa amechoka na hela ndogo zisizotosha mahitaji ya mtoto. Kwa Neema hali ilizidi kuwa ngumu. Badala ya kuona mtoto kama baraka, alianza kumwona kama mzigo uliozidisha matatizo yake. Alijikuta akiwaza mara kwa mara, Kama ningekuwa na mume mwenye uwezo, mtoto wangu angeishi maisha bora kuliko haya ya dhiki. Wakati mwingine alimwangalia Adam akiwa amelala na machozi yakimtoka, sio kwa furaha ya kuwa mama, bali kwa huzuni ya kushindwa kumpa mtoto wake kile anachostahili. Mabishano kati ya Neema na Juma yalikuwa zaidi. Neema alimshutumu mume wake kwa kushindwa kumudu majukumu ya kifamilia. Alimwambia waziwazi kuwa hajui thamani ya kuwa baba, kwamba anaishi kama mzigo kwake na kwa mtoto wao. Maneno haya yalimuumiza Juma sana, lakini hakutaka kugombana zaidi. Alijua jukumu la kumlea Adam lipo mikononi mwake, na hakutaka mwanaye apate majeraha ya kiakili kwa kushuhudia vita vya wazazi wake kila siku. Lakini kadri siku zilivyozidi kusonga, mapenzi ya Neema kwa Juma yalizidi kufifia. Adam hakuwa daraja la kuwarudisha pamoja, bali kioo kilichoonyesha tofauti zao za kimaisha. Juma aliendelea kuvumilia, akijua mtoto wake ndiye sababu pekee ya kubaki kwenye ndoa hiyo. Lakini kwa Neema, furaha ilikuwa ikizidi kupotea, na chuki moyoni mwake ilianza kuota mizizi isiyoweza kung'olewa kirahisi. Miaka ilipozidi kusonga, tofauti kati ya Neema na Juma zilionekana waziwazi. Nyumba yao ambayo ilipaswa kuwa pahala pa furaha, iligeuka uwanja wa vita vya maneno. Neema hakuwa tena na subra wala uvumilivu. Kila mara Juma aliporudi nyumbani akiwa amechoka kutoka kwenye vibarua, alikumbana na maneno makali ya dharau. "Wewe ni mwanaume wa aina gani ambaye hawezi kulea familia yake?" Alijikuta akimwambia mara kwa mara, huku macho yake yakiwa yamejaa chuki. Kile kilichoanza kama manung'uniko ya faragha, sasa kilikuwa wazi kwa jamii. Neema hakuwa tena na hofu ya kumkashifu mume wake mbele ya majirani, marafiki na hata ndugu. Kila alipoona wanaume wengine wakipita na magari yao mazuri, alimlinganisha Juma nao kwa kejeli. Mara nyingine alimwambia moja kwa moja, "Angalia wenzako jinsi wanavyoishi. Wamejenga nyumba, wamevaa vizuri, wake zao wanang'aa, na wewe bado umenishikilia kwenye nyumba ya kupanga, hata chakula cha mtoto unasuasua." Maneno haya yalimuumiza Juma zaidi ya mapigo ya fimbo. Alijua alijitahidi kwa kila hali, lakini alihisi kila juhudi zake hazithaminiwi. Ndani ya moyo wake, aliendelea kumwombea mke wake amwelewe, lakini kadiri siku zilivyopita, Neema alizidi kufunga milango ya mapenzi. Adam, mtoto wao, alianza kushuhudia haya yote akiwa mdogo. Kila mara mama yake alipomkashifu baba yake, alimwona Juma akinyamaza kimya, macho yake yakiwa yamejaa huzuni. Hali hii ilimfanya Adam kumheshimu zaidi baba yake, kwani aliona juhudi na ukimya wake kama ishara ya uvumilivu wa kweli. Lakini pia, moyo wa mtoto huyo mdogo ulianza kubeba maumivu ya maisha ya familia iliyopaswa kuwa yenye amani. Kwa jamii, Neema alianza kuchukuliwa kama mwanamke mwenye kiburi. Lakini yeye hakujali. Akiwa na tamaa ya mali na maisha bora, aliendelea kumdharau mume wake bila hofu. Hatua kwa hatua, heshima ya Juma ndani ya ndoa yake ilivunjwa vipande vipande. Migogoro hiyo ilifikia kiwango ambacho hakukuwa na siku iliyoisha bila ugomvi. Na kwa mara ya kwanza, wazo la kuishi bila Juma lilianza kumjia Neema kama suluhisho la matatizo yake yote. Alianza kuamini kwamba umaskini aliokuwa nao uliambatana na uwepo wa mume wake. Hii ilikuwa hatua ya hatari zaidi, ikifungua mlango wa uamuzi wa kusikitisha ambao ungebadili maisha ya wote milele. Siku moja, baada ya ugomvi mkali uliodumu usiku kucha, Neema alifikia hatua ya mwisho ya uvumilivu wake. Alikuwa amechoshwa na hali ya umaskini, akihisi kama maisha yake yote yamefungwa na ndoa yake na Juma. Kwa sauti kali na macho yaliyowaka kwa hasira, alisimama katikati ya sebule na kumwambia mume wake, "Juma, mimi nimechoka. Hii ndoa imekuwa kifungo. Sihitaji tena kuishi na mwanaume maskini asiye na mbele wala nyuma. Kuanzia leo, ondoka kwenye nyumba hii. Usirudi tena, na chukua huyo mtoto wako uende naye." Maneno hayo yalimgonga Juma kama radi. Alibaki akimtazama mke wake bila kuamini masikio yake. Alijua ndoa yao ilikuwa ngumu, lakini hakuwahi kufikiri siku moja mke wake angemfukuza kwa maneno ya ukatili namna ile. Adam, aliyekuwa akicheza kona ya chumba, alibaki akiwatazama wazazi wake kwa macho ya hofu, akishindwa kuelewa kilichokuwa kinaendelea. Juma alijaribu kuzungumza kwa upole, akimwomba Neema awape nafasi nyingine. "Neema, tumeshapitia mengi pamoja. Tafadhali usitufanye tufikie hapa. Mtoto wetu anahitaji malezi ya wazazi wote," alisema huku sauti yake ikitetemeka. Lakini Neema hakusikiliza. Alisimama wima, mikono yake ikiwa imekunjwa kifuani, macho yake yamejaa baridi na dharau. "Huna cha kuniambia. Nilifanya kosa kukuoa wewe. Ondoka mara moja kabla sijakufedhehesha zaidi mbele ya watu." Kwa moyo mzito, Juma alinyanyua pochi dogo la nguo zake chache. Alimchukua Adam mikononi, machozi yakimtoka kimya kimya. Hakuweza kubishana tena, hakuweza kumlazimisha Neema kubadilisha uamuzi wake.
Alijua kwamba heshima yake kama mwanaume tayari imevunjwa na kusalia pale kungemuumiza zaidi. Wakati anatoka mlangoni, majirani walikuwa wakitazama kwa mshangao. Wengine walijaribu kumshawishi Neema abadilishe mawazo, lakini alikataa katakata. Kwa hasira na kiburi, alifunga mlango nyuma ya Juma, kana kwamba alifunga sura mpya ya maisha yake. Kwa Juma, huo ulikuwa mwanzo wa safari ngumu ya maisha akiwa na mtoto wake mdogo. Aliondoka bila mali, bila msaada, ila na kitu kimoja cha thamani, moyo wa baba uliokuwa tayari kupigana kwa ajili ya Adam. Baada ya kufukuzwa, Juma alianza maisha mapya akiwa na mtoto wake mdogo, Adam. Hakuwa na pakwenda, na usiku wa kwanza alilazimika kukaa kwenye nyumba ya jirani aliyemhurumia. Asubuhi yake, aliamua kuondoka mjini na kuelekea kijijini alikozaliwa, akiamini huenda kule angepata msaada wa muda. Lakini hata huko kijijini, hali haikuwa rahisi. Wazazi wake walikuwa wameshaaga dunia na ndugu zake walikuwa na familia zao wakijitahidi kuishi. Hakuna aliyekuwa na uwezo wa kumsaidia zaidi ya kumpa maneno ya faraja. Juma alijua hatima yake sasa ipo mikononi mwake mwenyewe. Akiwa na mtoto mchanga, alilazimika kufanya kila aina ya kazi ndogondogo. Alijitosa kwenye shughuli za vibarua, kulima mashamba ya watu, kubeba mizigo sokoni, hata kusafisha viwanja vya nyumba za watu. Malipo yake yalikuwa madogo, lakini angalau aliweza kumlisha Adam chakula cha jioni, hata kama yeye mwenyewe mara nyingi alilala njaa. Changamoto ya kulea mtoto peke yake haikuwa ndogo. Adam alikuwa akihitaji matunzo ya kila saa, kuoga, kula na wakati mwingine kuuguzwa alipoumwa. Juma alijikuta akijifunza kuwa baba na mama kwa wakati mmoja. Wakati wenzake walipokuwa wakipumzika baada ya kazi ngumu, yeye alikuwa akihangaika kumtuliza mwanawe, akimuhimbika nyimbo za kiasili au kumwimbia sauti ya upole. Wakati mwingine watu walimcheka au kumdharau. Walijiuliza kwa sauti, mwanaume mzima kulea mtoto peke yake, atawezaje? Lakini Juma hakujali. Alijua huu ulikuwa mtihani wake wa maisha na haikuwa na budi kuvumilia. Alimchukulia Adam kama zawadi na sababu ya kuendelea kupigana kila siku. Ingawa maisha yalikuwa magumu, ndani ya moyo wake kulianza kuwaka moto wa azimio jipya. Alijiambia, siku moja nitainuka. Siku moja nitamthibitishia kila mtu kwamba siwezi kufa maskini. Alipoangalia macho ya mwanawe, aliona sababu ya kuendelea kusonga mbele. Hata kama dunia nzima ilimgeuka, alijua mtoto wake alikuwa akimtegemea. Safari yake ya mateso ilikuwa imeanza, lakini pia ilikuwa mwanzo wa hadithi ya kuibuka kutoka kwenye vumbi la maisha hadi kilele cha mafanikio. Baada ya miaka kadhaa ya kufanya vibarua vidogo, hatimaye fursa iligonga mlango wa Juma. Siku moja akiwa sokoni akibeba mizigo, alikutana na mfanyabiashara maarufu aliyeitwa Mzee Rashidi. Juma alimsaidia kubeba mzigo wake mkubwa bila malipo, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Mzee Rashidi alivutiwa na bidii yake, akauliza kuhusu maisha yake. Juma, kwa unyenyekevu, alimweleza hali yake na jinsi alivyoachiwa mzigo wa kulea mtoto peke yake. Maneno na tabia ya Juma yalimgusa Mzee Rashidi. Hapo ndipo alipoamua kumpa nafasi ya kazi ndogo katika ghala lake la bidhaa. Kazi hiyo haikulipa sana mwanzoni, lakini ilikuwa ya kudumu ya lia, na kwa mara ya kwanza Juma alipata uhakika wa kipato kila wiki. Kwa bidii na uaminifu wake, aliendelea kuvutia macho ya bosi wake. Alikuwa wa kwanza kufika kazini na wa mwisho kuondoka. Hakuwahi kuiba, hakuwahi kulalamika. Muda ulivyopita, Juma alianza kupewa majukumu makubwa zaidi. Alisimamia wafanyakazi wengine, akahesabu bidhaa na kuhakikisha hesabu zipo sahihi. Hata wakati wenzake walipokuwa wakibweteka, yeye alijituma kana kwamba kampuni ile ilikuwa yake. Mzee Rashid alianza kumwona kama mtu wa kuaminiwa, akampa nafasi ya kusimamia miradi yake midogo midogo. Kwa mshahara wake, Juma alianza kuweka akiba ndogo ndogo. Hakutumia vibaya pesa. Alipanga kila kitu kwa uangalifu: kodi ya nyumba, chakula cha Adam na kiasi cha kutunza kwa ajili ya siku za usoni. Hata kama hakulala kwenye kitanda cha kifahari, moyo wake ulikuwa na amani, akijua kesho ingekuwa bora kuliko jana. Adam, aliyekuwa sasa amekuwa kidogo, alishuhudia juhudi za baba yake. Aliheshimu na kujifunza nidhamu ya maisha kutoka kwake. Alimwona baba yake kama shujaa, mtu asiyeishi kwa maneno, bali kwa vitendo. Kwa bidii yake, Juma alitambulika zaidi. Watu waliokuwa wakimdharau zamani walianza kumtazama kwa heshima. Huu ulikuwa mwanzo wa kupanda kwake. Hatua ndogondogo za kazi zilikuwa zikimjengea daraja kuelekea mafanikio makubwa. Bidii ya Juma ilianza kuzaa matunda makubwa. Baada ya miaka kadhaa ya kufanya kazi kwa Mzee Rashidi, uaminifu na uadilifu wake ulimfanya apandishwe cheo hadi nafasi ya msimamizi mkuu wa biashara. Wateja walimpenda kwa jinsi alivyojali huduma na kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Hakuwahi kuchelewa, hakuwahi kukwepa majukumu. Kwa mshahara aliopata na akiba aliyokuwa ameweka kwa miaka, Juma alianza kufikiria ndoto yake ya zamani, kuwa na biashara yake mwenyewe. Alianza kidogo kwa kufungua duka dogo la jumla pembezoni mwa mji. Kwa sababu ya heshima na jina alilokuwa amelijijengea, wateja walimiminika. Alijituma usiku na mchana, akihakikisha duka lake linakuwa. Adam, sasa kijana mdogo wa shule, alimsaidia mara kwa mara baada ya masomo, jambo lililomfanya ajifunze mapema thamani ya kazi. Biashara ya Juma ilikuwa kwa kasi. Kutoka duka dogo la pembezoni mwa mji, alifungua ghala kubwa la bidhaa na hatimaye akawa msambazaji wa vitu muhimu katika maeneo mengi ya mkoa. Faida iliongezeka na maisha yake yakaanza kubadilika. Sasa aliweza kulipa ada ya shule ya Adam bila hofu, akanunua nyumba ndogo ya kifamilia na hata gari dogo la kusafirisha bidhaa. Jamii ilianza kumtazama kwa macho mapya. Wale waliomcheka zamani walimwona sasa kama mfano wa kuigwa. Juma hakuwa na majivuno, bali alibaki mnyenyekevu. Alijua safari yake ya mateso ndiyo iliyomfundisha thamani ya kila hatua ya mafanikio aliyoyapata. Adam alikuwa na nidhamu ya pekee, akimwona baba yake kama mwalimu wa maisha. Kila mara alipowaona vijana wa rika lake wakikimbilia njia za mkato, alikumbuka bidii na uvumilivu wa baba yake. Ndani ya moyo wake alijijengea ndoto ya kufuata nyayo hizo. Kwa sasa, maisha ya Juma yalikuwa kwenye mteremko wa kupanda. Aliheshimika, alipendwa, na zaidi ya yote, alijivunia kuona jinsi mtoto wake alivyoendelea vizuri. Lakini wakati yeye akipanda juu, maisha ya Neema yalikuwa yakielekea kushuka chini kwa kasi isiyothibitika. Wakati Juma akipanda kwenye ngazi za mafanikio, maisha ya Neema yalikuwa yakiteremka kwa kasi. Baada ya kumfukuza mumewe, alidhani kwamba angepata maisha bora kwa kuwa huru. Alijiingiza kwenye uhusiano na mwanaume aliyemwona kama suluhisho la shida zake. Mwanzo, mambo yalionekana mazuri, alipewa zawadi, alihisi kupendwa na kupata kile alichokuwa akikikosa kwa Juma. Lakini haikuchukua muda mrefu hali halisi ilipojitokeza. Mwanaume huyo hakuwa mwaminifu kama alivyodhani. Alikuwa na wake wengine na alimtumia Neema kama kichecheo cha tamaa zake. Baada ya miaka michache, alimwacha bila msaada wowote. Neema alijikuta akibaki peke yake, bila mume, bila msaada wa kifedha na bila heshima. Marafiki waliokuwa wakimshauri aache Juma nao walimgeuka, wakimwacha azame kwenye shida zake. Hali yake ya kifedha ilizidi kudorora. Alihama kutoka nyumba nzuri aliyoishi awali hadi chumba cha kupanga cha kawaida. Chakula kilikuwa tabu na mara nyingi alilala njaa. Alianza kufanya kazi za sulubu ambazo zamani alizidharau. Mara nyingine alilazimika kuuza vitu vyake vidogo ili kupata hela ya matumizi ya haraka. Mbaya zaidi, alijikuta akikumbwa na upweke. Adam, mtoto wake, hakukuwa naye na kumbukumbu za kumtupa mwanawe zilianza kumtesa. Kila mara alipowaona watoto wakicheza na wazazi wao, moyo wake ulijaa maumivu. Aliwaza kama Adam angekumbuka uso wake au kama angemsamehe siku moja. Wakati huo huo, taarifa za mafanikio ya Juma zilianza kumfikia. Alisikia kwamba Juma sasa ni mfanyabiashara mkubwa, mwenye mali na heshima. Kila mtu alimzungumzia kwa heshima, wakimtaja kama mfano wa uvumilivu na bidii. Habari hizo zilimuumiza Neema kama kisu moyoni. Alijuta kwa maneno ya ukatili aliyomwambia, na hasa siku ile alipomfukuza akiwa na mtoto mikononi. Neema alianza kuishi na majuto yasiyoisha. Alitamani kugeuza muda na kurekebisha kosa lake, lakini tayari ilikuwa kuchelewa. Alijua alimuondoa mwanaume pekee aliyempenda kwa dhati, na sasa alibaki akijilaumu kila siku, huku maisha yake yakizidi kuwa kivuli cha kile alichowahi kutamani. Baada ya miaka mingi ya maisha magumu na majuto yasiyoisha, Neema alikuta nafasi isiyo ya kawaida ya kukutana na Juma na Adam. Ilikuwa kwenye hafla ya kijamii, jumba lililojaa watu waliokuwa wakisherehekea mafanikio mbalimbali. Neema aliposimama pale, hakutambua mara moja jinsi maisha yalivyomgeuka. Juma, akiwa amevaa suti ya kifahari na heshima ya kila hatua aliyopiga, alionekana tofauti kabisa na mwanaume aliyemfukuzwa miaka ya nyuma. Adam, sasa kijana makini, alionekana kisha kumtazama mama yake kwa macho yenye utulivu na huruma. Hali hiyo ilimfanya Neema hisia kuzungumza mara moja. Alihisi aibu kubwa. Neema kwa ndani yake moyo wake ulikuwa ukitetema kwa majuto. Alijua kuwa maneno yake makali na uamuzi wake wa kumfukuza Juma yalimuumiza sana, na matokeo yake yalikuwa wazi kila mahali. Juma, kwa upole wa tabia yake ya miaka yote, alikumbuka mateso aliyopitia na uvumilivu wake. Hakusema chochote cha kuuma. Aliangalia Neema kwa macho ya kimya, lakini pia yenye heshima. Adam alisimama pembeni, akimtazama mama yake kwa umakini, akitafuta hisia za dhahiri. Neema alimkumbuka kama mama wa mtoto wake, lakini pia alijua kuwa upendo wake ulikuwa na vizuizi kutokana na mateso aliyosababisha. Neema alijaribu kuzungumza, akimwomba msamaha kwa maneno ya dhati. Juma, nimekosea sana. Sijawahi kutambua thamani yako mpaka sasa.
Naomba radhi kwa kila kitu. Juma alitulia kwa muda, akimwangalia kwa upole, lakini hakusogea mbele kwa ghadhabu wala kudhihirisha unyenyekevu wake. Alijua kuwa maisha yamemfundisha kuwa msamaha ni zawadi, si dhambi. Adam, akimkumbatia baba yake kwa hofu na upendo, alionyesha kwamba familia inaweza kupona, lakini kwa hatua ndogo. Neema alihisi majuto makubwa moyoni, lakini pia alijifunza funzo muhimu: usimdharau mtu kwa hali yake ya sasa, kwani kesho inaweza kubadilisha kila kitu. Hafla hiyo iliisha kama kumbusho la thamani ya uvumilivu, bidii na heshima. Juma alionekana amemaliza maumivu yake ya zamani, huku Neema akijifunza kuwa tamaa na kiburi vinaweza kuharibu maisha. Adam alijifunza kwamba tabia na nidhamu ni nguzo za kweli za mafanikio. Maisha yalikuwa imara kwa Juma na Adam, na ingawa Neema hakuwa kwenye nafasi ya heshima kama awali, funzo lake la maisha lilikuwa kubwa kuliko mali yoyote. Ndoto za kishujaa za uvumilivu na bidii zilikuwa zimeeleza hadithi ya kweli ya maisha.